Kwanza niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchungaji wangu kiongozi, lakini na ndugu wachungaji wote. Mungu awabariki kwa kuweza kuwepo Mlima wa Uzima. Wageni wote, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyesimama mbele yenu naitwa Emmanuel Mwashuya. Nimeona mchungaji wa nyumba ya sala akajitambulisha vizuri, na mimi ni mume wa mke mmoja ajaye baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hallelujah. Uwe makini sana. Unaweza ukafikiri namaliza, kumbe ndo naanza. Au unaweza ukafikiri naanza, kumbe ndo namaliza. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifu ni mitambo, naomba ungeniongezea bezi, midi na itaniumiza sauti. Ungeniwekea bezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, ninakutukuza kwa ajili ya enzi na utukufu wako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekusanyika mahali hapa. Tunaomba ukatuhudumie Bwana. Tunajua ziko baraka ambazo umeziandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Naomba utuhudumie wewe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ni moja ya vile vitabu vinne vya Injili. Lakini vile vitabu vinne vya Injili ni vitabu ambavyo vinafanana. Vinaitwa Synoptic Gospel. Maana yake Synoptic Gospel ni vitabu vinavyofanana. Sasa kati ya vile vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na kitabu cha Yohana, kitabu cha kwanza kuandikwa katika hivyo vitabu vinne ni kitabu cha Marko. Ndicho kilikuwa kitabu cha kwanza kuandika. Na inasadikika ya kwamba Mathayo na Marko na Luka ni waandishi waliochukua wakati wanaandika zile injili zao, walichukua katika kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha Marko. Huenda ukajiuliza kwa nini Marko kiwe kitabu cha kwanza alafu kitabu cha Mathayo kikawa ni cha kwanza katika arrangement, katika mpangilio. Kitabu cha Mathayo ni cha kwanza kwa sababu kimeweka connection kutoka katika Agano la Kale kuja katika Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo kimeweza kuelezea, kimechukua maneno mengi kutoka katika Agano la Kale. Sheria nyingi zilizokotiwa, zilizonukuliwa katika kitabu cha Mathayo zimetoka katika kitabu cha Agano la Kale. Kwa hiyo wakati wanapangilia wakaona kwa sababu kitabu hiki kimejenga msingi mzuri wa Agano la Kale na Agano Jipya, basi ndicho kitakachokuwa cha kwanza katika mpangilio wa Biblia, hasa katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na inasadikika ya kwamba mambo haya waliyachukua katika sosi moja inaitwa Q sosi. Q sosi maana yake ni kirefu cha neno kwayo. Sasa katika hizi injili nne, injili ya Yohana imekuwa ni injili ya tofauti kuliko injili nyingine. Imeandikwa kitofauti kuliko zile injili tatu. Ni kwa nini imeandikwa kitofauti? Tutaangalia. Sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana, andika haya mambo yanaweza yakakusaidia pengine baadaye. Mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana anajulikana kama Yohana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika Yohana sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, inaonyesha kwamba ni mmoja kati ya wanafunzi waliopendwa sana na Yesu. Ukisoma ile mistari inaonyesha ya kwamba ni jinsi gani Petro alikuwa anajaribu kumwelezea mwanafunzi aliyeketi au amejilaza katika kifua cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia alikuwa ni mmoja wa wale wanafunzi 12 na yamkini wa wale wanafunzi watatu ambao Yesu aliwapenda zaidi. Ukimtoa Petro, Yohana na Yakobo, inaonekana na yeye alikuwa ni mmoja wa wale waliokuwa wanapendwa sana. Haleluya.
Amen.
Natamani uelewe kabla sijaingia kwenye somo, uwe na hints chache ambazo zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tarehe ya uandishi wa kitabu hiki inaonyesha ya kwamba kitabu kiliandikwa kabla ya mwaka wa 70 baada ya Kristo, kwa sababu inaonyesha wakati wa uandishi wa kitabu hiki taifa la Yerusalemu au mji wa Yerusalemu ulikuwa bado haujaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana ukisoma vizuri inaendelea kutaja, wakati inataja hailitaji hekalu la Yerusalemu. Sasa tarehe halisi, kila mwandishi na kila mwanazuoni anajaribu kudefine na kuelezea sawasawa na anavyoelewa, lakini inakadiriwa kwamba kitabu cha Yohana kiliandikwa kuanzia mwaka wa 85 hadi 90 na pengine hadi 95 baada ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini Yohana aliandika tofauti na wengine? Kulikuwa na maana. Kulikuwa na sababu tatu za msingi wakati najaribu kusoma. Sababu ya kwanza, Yohana alikuwa anaeleza, anajaribu kuelezea kwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na katika yeye na jina lake kuna uzima wa milele. Kitu cha kwanza. Lakini ukiangalia Marko, ukianza Mathayo, Marko, Luka, wenyewe walikuwa wanaelezea maisha ya Yesu tu. Amen.
Amina.
Hii hapa unaweza ukaipata katika kitabu cha Yohana sura 20:37. Lakini jambo la pili, alikuwa anathibitisha uungu wa Yesu Kristo. Kivipi alikuwa anathibitisha uungu wa Yesu Kristo? Ukisoma Yohana 1:1 anamwelezea Mungu kama neno, anamwelezea Yesu kama neno. Anaanza na kusema hapo mwanzo palikuwepo na neno. Ina maana mwanzo, kabla hakujawa chochote kilichokuwa, kabla hakijafanyika chochote kilichofanyika, kulikuwako na neno, na kabla ya neno hakuna kilichokuwako kabla ya hapo. Sasa anajaribu kuelezea ya kwamba neno alifanyika mwili. Baada ya neno kufanyika mwili akaingia ndani. Yohana anaeleza katika mstari wa 12, anasema ya kwamba na wote waliompokea neno aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Halo. Kwa hiyo anaeleza uungu wa Yesu. Hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwako ni neno. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Ukifanya jana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo hapakuwa na chochote, dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Halo. Lakini jambo la msingi ambalo linajaribu kuelezea kwamba Yohana alikuwa anajitahidi, anajaribu kuelezea uungu wa Yesu ni kulingana na zile mimi ndimi zilizotumika katika kitabu cha Yohana. Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu, Musa anamuuliza Mungu Ya kwamba ikiwa watu wako wataniuliza ya kwamba wewe ni nani, katika Kutoka 3:14 Mungu anamwambia Musa, mimi ndimi niko. Halo.
Amen.
Sasa Yohana anajaribu kutumia yale maneno ambayo Yesu alikuwa anayatumia wakati wa huduma yake kule Galilei, Yerusalemu, Yudea na Samaria. Wakati mwingine anajiita kwamba mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi maji yaliyo hai, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hizi zinaonyesha wazi ya kwamba alikuwa anaelezea uungu wa nani? Wa Yesu. Lakini pia sababu ya tatu, alikuwa anahimiza watu wamwamini Yesu kwa ajili ya uzima wa milele. Hello?
Amen.
Hello? Ukisoma Yohana 20:30 hadi 31 anaelezea kwamba mambo haya yameandikwa na mengine ambayo hayajaandikwa humu ndani, yote alikuwa na sababu. Yeyote atakayesikia awe na uwezo wa kumwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen.
Amen.
Hizo zilikuwa ni sababu tatu. Yamkini zipo nyingine. Amen. Yamkini zipo nyingine.
Nyingine.
Lakini utofauti mwingine wa kitabu hiki umeelezea miujiza saba aliyoifanya Yesu. Halo.
Amen.
Umeelezea miujiza saba aliyoifanya nani?
Yes.
Yesu. Muujiza wa kwanza, aligeuza maji kuwa divai Kana, ukisoma Yohana 2:1 hadi 11. Muujiza wa pili, alimponya mwana wa afisa, ukisoma Yohana 4:43 hadi 54. Muujiza wa tatu, kuponya mtu Bethesda, ukisoma Yohana 5:1 mstari wa kwanza hadi wa 15. La nne, alilisha watu 5,000, Yohana 6:1 hadi 15. Watano, alitembea juu ya maji, ukisoma Yohana 6 mstari wa 16 hadi 21. Lakini muujiza wa saba alimfanya kipofu akaona, ukisoma Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 14, wa 41. Lakini mstari wa saba, muujiza wa saba ni kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo kuu ambalo Yohana alijaribu kulielezea, lengo kuu sana, alikuwa anajaribu kuelezea ya kwamba Mungu anafanya kazi kupitia yeye. Haleluya.
Amen.
Sasa nilikuwa nakupa utangulizi wa somo kwa sababu ili uelewe kitu ninachoenda kukizungumza, inakupasa uelewe ni nini hasa ambacho kimezungumziwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Haya, twende sasa. Mwambie jirani yako ya kwamba Mungu yuko hapa akuhudumia wewe. Mwambie usilale. Maana wakati wa siku watu walikuwa wamechangamka sana. Sasa naanza kuona watu wanataka kuvua samaki. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 5. Haleluya. Sura ya 5 nitasoma hapo. Naomba usikilize sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usikilize kwa makini sana. Najua umeshaelewa msingi wa kitabu hiki. Amen. Naomba usikilize. Basi baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, ndani ya hayo matao matano.
Anasema ndani ya hayo matao matano kulikuwa na jamii. Hili neno jamii ina maana ni kundi kubwa la watu, watu wa aina moja, watu wanaofanana. Halo jamani, haleluya.
Amen.
Anasema kulikuwa na jamii ya watu wagonjwa, walikuwa wamelala. Anawataja, kulikuwa na vipofu, viwete, nao waliopooza. Katika mabano pale anasema wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutiburiwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi. Naomba tusikilizane. Mstari wa 3 unaelezea ya kwamba katika yale matao matano palikuwa na jamii ya watu. Neno jamii nimekuambia ni kikundi cha watu. Sijui kama unanielewa sasa. Unanielewa sasa? Lakini katikati hao hao, katika jamii hiyo hiyo palikuwa na mtu huyo. Oh, sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. Katika jamii ya watu wengi, mstari wa 5 unamtaja mtu mmoja. Hello? Inamtaja mtu huyo mmoja. Wanazuoni wanaelewa kwa nini ikamtaja mtu mmoja katikati ya watu watano, watu wengi. Amen. Anaendelea, anasema hivi, ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Amen. Pale palikuwa na jamii ya watu wengi. Biblia imesema ile jamii watu walikuwa wamekaa pale muda mrefu. Ile jamii ilikuwa imekaa pale muda mrefu. Watu walikuwa hawawezi. Walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete, walikuwepo viziwi, wamekaa pale hawawezi. Na Biblia inakuja kumtaja mtu mmoja katikati ya ile jamii. Watu walikuwa hawawezi, watu walikuwa wamelala, watu walikuwepo katika yale matao matano, lakini Biblia inamtaja mtu mmoja tu. Inasema huyo alikuwa amekaa muda wa miaka 38, amekaa katika yale matao na hawezi. Hello?
Amina.
Katika watu wengi, kwa nini Biblia inamtaja mtu mmoja tu? Ni kweli ni wengi hawawezi. Ni wengi wamekaa miaka mingi. Viwete wapo wengi. Vipofu wapo wengi. Wenye mahitaji ni wengi. Lakini pamoja na kwamba wamekaa muda mwingi, lakini Biblia inamtaja mtu mmoja. Naomba zima simu yako kwenye bag. Switch off your phone please. Anaendelea na kusema ya kwamba Yesu sasa yule mtu, kumbuka, sikiliza, naomba msikilize, natamani tuende sawa. Katika ile jamii kulikuwepo na watu wengi. Biblia inamtaja mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi miaka 38. Sasa huyu mtu anasema kwamba alikuwa hawezi. Baada ya kwamba hawezi kutoka katika ile jamii ya watu wengi, Yesu anamwona mtu mmoja katika ile kundi la watu wengi. Yesu anamwona mtu mmoja. Yesu anapomwona mtu mmoja, kuna maneno anasema ya kwamba Yesu alipomwona huyu mtu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Halo?
Amen.
Halo?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kichwa changu cha somo, andika neno moja la Yesu la tosha. Mwamshe huyo ndugu aliyelala. Haleluya.
Amina.
Neno moja la Yesu la tosha. Katika kitabu hiki tunaona neno Sabato limetajwa hapa. Amen. Sabato ni siku ya mapumziko, ni siku ya ibada, ni siku ya kumkumbuka Mungu. Sasa tunaanza pale juu katika ule mstari wa kwanza. Amen.
Amen.
Yesu ameingia katika mji wa Yerusalemu. Kulikuwa na sikukuu nyingi sana, na hii ilikuwa ni moja ya sikukuu zilizokuwa zinafanyika katika mji ule. Anaingia pale katika ule mlango mzuri, ule mlango wa kondoo, anakutana na jamii ya watu wagonjwa waliolala muda mwingi, wamekaa muda mrefu sana, wako pale, hawajapata tiba, hawajapata msaada, hawajapata majibu ya maswali yao. Na Biblia inaniambia kwamba mahali pale palikuwa na birika. Birika ile ulikuwa unafika wakati ambapo malaika anashuka toka mbinguni, anayatibua yale maji. Akishatibua yale maji, mtu wa kwanza kuingia inaonekana ndiye aliyekuwa anapokea uponyaji. Wakati naendelea kuyatafakari haya maandiko, nikajiuliza ya kwamba huyu mtu aliyekaa miaka mingi, miaka 38, inawezekana alikuwa na ndugu zake, lakini ndugu zake walichoka kukaa naye. Inawezekana huenda hakuwa na ndugu zake, ila aliweka aliyoko long distance na pale lilipo ile birika. Kwa hiyo wakati wa yeye kwenda kuingia, anakuta wengine wameshaingia, na kwa sababu mtu huyo alikuwa hawezi kutembea, hivyo ilikuwa ni ngumu yeye kwenda. Sasa anapita mwanaume Yesu, anapopita katika ule mlango, katika lile birika, katikati ya watu wengi, anamwona mtu mmoja. Kisha anapomwona mtu mmoja, anaenda anamuuliza, anamwambia, na Biblia inaniambia kwamba Yesu alipomwona aligundua ya kwamba huyu mtu hawezi muda mwingi, mtu huyu hawezi miaka mingi.
Amen.
Mashakata. Nataka nikwambie leo, kuna wakati mwingine huwezi ukaelewa kanuni ya kimungu. Kuna wakati mwingine huwezi ukaelewa kanuni ya kimungu. Hapa mpo wengi sana, hii jamii yetu ipo na watu wengi sana, lakini Mungu anamjua mtu mmoja. Wewe hujanielewa vizuri wewe.
Amen.
Kwa sababu hujanielewa bado. Nakwambia ya kwamba mahali hapa mpo wengi, lakini Bwana anamjua mtu mmoja mmoja, anamwelewa mtu mmoja mmoja. Hebu sema mimi. Sasa just imagine 38 years, miaka 38 mtu amekaa. Ule ni umri wa mtu mzima. Oh my God. Oh my God. Aya makata baya boshakata. Nataka nikwambie leo, haijalishi, no matter what is the situation is you are, lakini nachotaka nikwambie leo ya kwamba haijalishi umekaa muda gani, ya kwamba haijalishi mahali hapo umekaa kwa muda gani, kuna hiyo hali unayoipitia, nakwambia haijalishi hiyo ya kwamba ni muda gani, lakini Yesu anapopita, yeye haangalii maoni ya watu, yeye hategemei mchungaji anajua shida yako, yeye haangalii ya kwamba huyo amekaa muda gani, yeye anachojua, anakujua, anakujua, hata kabla hajaambiwa, hata kabla hajaambiwa. Inawezekana unajiona uko peke yako. Yule bwana katikati ya watu wengi inawezekana hakuonwa na hata mtu mmoja.
Hata wale makuhani waliokuwa wanahudumia pale hawakumuona. Hata wale wachungaji waliokuwa wanashughulika pale hawakumuona. Sasa alikuwa ukifika wakati wa yeye kuingia katika birika, alikuwa hawezi. Alikuwa hawezi. Alikuwa hawezi. Alikuwa hawezi. Kwa sababu huenda hakuwa na watu wa kumuingiza mle kama wewe ambavyo huna watu wakati wa matatizo. Huenda hata wewe wakati wa shida umekaa na hali yako muda mrefu, hakuna mtu ambaye anaonekana kuwa msaada wako. Nataka nikwambie leo, yupo Yesu anayekujua. Oh, ya mama, nataka nikwambie yuko Yesu anayekujua. Yupo Yesu anayetuelewa kuliko vile watu watujuavyo. Yeye anasema ya kwamba kabla hajakuumba yeye alikutambua. Kabla hujatoka tumboni mwa mama yako yeye alikuelewa. Anajua kuishi kwako, anajua maisha yako, anajua shida yako.
Amen.
Anajua. Unajua kuna watu wengi wanateseka mahali hawaelewi. Wamejikatia tamaa, wanaona kwamba katikati ya watu wengi mimi ni nani atakayeniona? Mimi ni nani atakayeniona katikati ya hao watu? Mimi ni nani? Hata ukienda hospitali wakati mwingine hata bima yenyewe hauna. Ukikaa kuna watu wanaingia kumwona daktari wanatoka. Kuna watu wanaingia kumwona daktari wanatoka. Wengine wana kesi zao mahakamani, wanaenda kwa sababu wana pesa. Wakienda wakilipa wanahudumiwa, lakini wewe kesi yako inapelekwa mbele na mbele. Nataka nikwambie, yeye Yesu ambaye anatujua wanadamu wote, anatujua kabla tujazaliwa, anayajua matatizo yetu, anazijua shida zetu, yupo akuhudumie. Yeye katika kumponya mtu angalii maoni ya watu, angalii mshauri wa watu, angalii kuambiwa kwa watu. Nataka nikwambie, yeye anaponya dabodabo, yeye anaponya dabodabo, anaponya dabodabo. Naona hujanielewa wewe, naona hujanielewa wewe, naona hujanielewa wewe. Yesu alipomwona, mstari wa 5, Yesu alipomwona, naomba nisome huu mstari wa 5. Anasema hivi, wewe sijui nikwambiaje wewe, kwa nini unajikatia tamaa? Wewe wakati mwingine umeona haiwezekani, umeona haiwezekani, hadi unaona ya kwamba wewe unaishi maadamu unaishi, lakini leo kubali Yesu akuone wewe. Anasema hivi, Yesu alipomwona amelala. Sikiliza hii kauli. Sikiliza hii kauli, sikilize. Yesu alipomwona amelala. Yesu hakuelezwa mchungaji, Yesu hakuelezwa na mtu kwamba yule amelala. Ila Yesu alimuona.
Amen.
Elewa Kiswahili. Yesu alimuona. It's the same like today I'm here. I see you pastor there. No one who directed me that there is a pastor there. I have saw myself by my naked eyes that this is the pastor. Sijaelekezwa. Hey. Yesu anamuona mwenyewe. Sasa alipomuona kwamba amelala, what is next after there? Anasema hivi, alipomwona kwamba amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo. Nani? Jesus himself. Akijua ya kuwa yule mtu aliyelala amekuwa hali hiyo ya kulala kwa siku nyingi. Yaani natamani sijui nisemaje. Roho Mtakatifu nisaidie hapa watu wako waelewe. Wewe ni mwalimu mkuu Bwana. Wewe ni mkufunzi mkuu Roho Bwana. Naomba Shuka ndani ya watu wako, fanya illumination ndani yao. Sikiliza nikwambie, alipomwona yule mtu amelala pale, akajua kitendo cha kumwona, akajua ya kwamba mtu huyu amekuwa katika hali hiyo kwa siku nyingi. Amekaa katika hali ya kutokutembea kwa siku nyingi. Sasa Yesu anamuuliza. Unajua Yesu anatuwasia mema sana.
Amen.
Yesu ana mawazo mema juu yetu. Ukisoma Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia, naam ni mawazo ya amani, niwape tumaini siku zenu za mwisho, niwape tumaini pindi mmeishiwa, niwape tumaini wakati mmekata tamaa, niwape tumaini na uzima wakati mkiwa ni wagonjwa. Anasema hivi, Yesu alipomwona. Sasa Yesu ni tofauti na wanadamu. Mimi naweza nikakuona hapo na nikapita tu nikakuangalia nikaendelea safari zangu. You are not my relative, wewe sio ndugu yangu. Napita tu. Sasa Yesu alipomwona akamuuliza. Wewe unielewi vizuri. Yesu alipomwona Pastor Haruni, Yesu akikuona hakuachi kama ulivyo.
Amen.
Sasa Yesu akikuona kwenye huduma yako ile hakuachi kama ulivyo. Mama unanisikiliza, Yesu kama ulivyo. Yesu akikuacha kwenye chochote unachokifanya hakuachi kama ulivyo.
Hey.
Akamuuliza, wataka kuwa mzima? Anakuuliza unataka kuinuliwa? Anakuuliza unataka kuwa na kanisa kubwa? Anakuuliza unataka kupata mume mzuri? Anakuuliza unataka kitu gani? Anakuuliza Yesu, unataka watoto wazuri? Shida ni sisi, shida ni sisi, tuna sababu. Yule akasema mimi sina mtu kunitia birikani, maji yanapotimuliwa. Anakuuliza unataka kuwa mzima? Mimi sina pesa za kwenda hospitalini. Anamuuliza unataka kwenda huduma kubwa? Mimi sijui namna ya kuhubiri vizuri. Anakuuliza unataka kwenda biashara kubwa? Mimi sina mtaji. Sikiliza, acha sababu, acha sababu. Yeye anaposema kitu ana namna ya kuprovide kwako.
Amen.
Anaposema nitakuinua, hategemei uwezo ulionao. Nipo kuandaa kitabu kingine, nimefika nacho nusu, kinasema enenda katika uwezo wako ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba yangu alipofariki mwaka 2008, nalijiona ni duni sana, nalijiona ni maskini sana. Hivi sasa ukiniona unanionaje? Acha wivu na mimi. Ukiniona unanionaje? Wewe unaamini kwamba ni yatima aliyokuwa majalani? No. Sasa kile kitabu nimejaribu kuelezea baadhi ya vitu. Mungu anamuuliza Pastor, Mungu anamuuliza Gideon, Waamuzi 6:14. Sawa? Anamwambia shujaa. Shujaa, enenda kwa uwezo wako ulionao. Sawa? Mungu ameuona uwezo ndani ya nani?
Gideon.
Ndani ya Gideon. Mungu anamwona Gideon yeye ni shujaa. Mungu anamwona Gideon ya kwamba yeye ndiye aliyebeba kusudi la familia. Yeye ndiye aliyebeba majibu ya ukoo. Yeye ndiye aliyebeba majibu ya biashara za ukoo. Yeye ndiye aliyebeba majibu ya baraka zote. Lakini Gideon anajitambulisha, anasema hapana, mimi ni masikini, mimi ni mtoto na familia yangu ni masikini. Nataka nikwambie, usiwe na maswali mengi, acha sababu, acha visababu. Yesu anapokubali kukuinua, yeye anajua wewe ni nani. Yeye ndiye ameweka uwezo ndani yako.
Amen.
Anasema yeye shujaa, enenda kwa uwezo wako huo huo. Inawezekana umekaa muda mrefu sana, unajiona wewe ni duni, familia yako haieleweki, ndoa yako haieleweki, unatamani kuwa na biashara. Kuna wakati unaona mtaji umegonga mwamba. Yesu anakuuliza, wataka kuwa Wataka kuwa na biashara kubwa, wataka kuwa na uimbaji mkubwa, wataka kuinuliwa, wataka kubarikiwa. Acha sababu ya kusema mimi ni maskini, acha sababu ya kusema mimi siwezi. Bwana ameweka uwezo ndani yako.
Amen.
Neno moja tu la Yesu likatosha.
Amen.
Mungu hafanyi vitu kwa sababu ya ukamilifu wetu, anafanya kwa sababu ya upendo alionao mwingi. Angekuwa anafanya vitu kwa sababu ya ukamilifu wetu, alipomuuliza yule bwana, yule bwana alipotoa sababu asingemponya.
Amen.
Mimi nakwambia unataka kuwa mzima, unaanza kunipa sababu sina mtu wa kuniweka birikani. Jibu lilikuwa ni moja, ndio nataka kuwa mzima. Lakini Yesu anafanya kwa upendo, haangalii ukamilifu. Haleluya.
Amen.
Haangalii ukamilifu wetu, haangalii tukoje, tumekamilikaje. Tofauti na wanadamu. Mwanadamu ili anisaidie, anaanza kuangalia ukamilifu wangu uko wapi, utamlipa lini? Nyie mnanielewa watu wa Yesu?
Amina.
Usipoelewa kanuni hii utabaki katika hali hiyo hiyo hadi kufa kwako. Nakwambia uwezo wa kujenga unao, uwezo wa kumiliki biashara kubwa unao, uwezo wa kwenda nchi za watu unao, uwezo wa kuonekana mtu mkubwa kuchanua unao.
Amen.
Isaya ananiambia ondoka na uangaze, maana nuru ya Bwana imekujia, utukufu wa Bwana umekuzukia. Mataifa watakujia wewe, watakujia mataifa, waulize habari za Mungu wako. Je, wataka kuwa mzima leo?
Amen.
Looks beyond. Wewe ni mkubwa, sio mtu wa kawaida.
Amen.
Siku zote ninawaambiaga watu wa Mungu, siku zote ninawaambiaga, ninasemaga ninyi sio watu wa kawaida. Unajua ninyi ni vinasaba ya Mungu, nyie ni DNA copy ya Mungu, DNA copy ya Mungu. Bwana alifanya, alijitoa DNA yake, akasikiliza kule kusema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wenyewe. Maana yake the way you looks, you looks like God. Mamlaka yote ya kiungu iko ndani yako, mamlaka yote ya kiungu iko ndani yako. Alipokuumba kwa mfano wake, maana yake nini? Niliwaambia siku ile nikasema Mungu anachukua vinasaba yake, DNA yake ipo ndani yako katika viwango vya kiroho. Tukikupima wewe una vinasaba vya kimungu, si vya duniani.
Amen. Amen.
Alafu Zaburi 82 mstari wa 6 anatuambiaje? Anasema hivi, si mimi niliyesema ndinyi miungu. Tena anasema wana wa aliye
juu.
Sikiliza hii statement. Si mimi Mungu niliyesema ndinyi miungu, wana wa aliye
juu.
Sasa shida yako ni nini? Ili neno turudie kuliongea mara ngapi? Na unakuta mtu aliyeokoka popote alipo ni mnyonge, anajiona hawezi, anavyoongea anaongea anatia huruma. Acha hiyo wewe, jivike ushujaa. Wewe ni shujaa. Bwana ameweka ushujaa ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida. Mataifa yanatakiwa wakuchilie, wakuulize habari za Mungu wako.
Amen.
Wataka kuwa mzima?
Amina.
Anasema Yesu alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema ndio nataka kuwa mzima. Akasema haya, jitwike godoro lako uende. Akasema haya, jitwike godoro lako uende. Tafsiri nyingine hili neno anasema haya, chukua uzima wako uende. Wewe sio wa kulala tena. Mungu wa Bwana umekujia.
Wewe sio wakuwa ulivyo tena, wewe unahitaji mabadiliko. Anamwambia pokea mabadiliko sasa, anamwambia pokea mabadiliko sasa. Kama ni mabadiliko ya uchumi, anasema pokea mabadiliko ya uchumi. Kama ni mabadiliko ya ndoa, anasema pokea mabadiliko ya ndoa. Kama ni mabadiliko ya biashara, anakuambia leo pokea mabadiliko ya biashara. Wewe sio hivyo ulivyo, hiyo sio hasi yako. Nyumba unayokaa sio hasi yako, maisha unayoishi sio levo zako. Kwa nini upo hivyo? Kwa sababu una maneno mengi, una maneno mengi, unatamani kuanza biashara lakini unaona una mtaji. Leo nakwambia kuna kitu cha pekee Bwana amekiweka ndani yako, amekiweka ndani yako, amekiweka ndani yako. Kubali leo, simama leo kwa uwezo wa Bwana, simama, jitwike godoro lako uende, acha sababu.
Amen.
Neno la Mungu moja linatosha, neno la Yesu moja linatosha. Acha sababu, sababu za familia yako acha.
Amen.
Unafikiri yeye hajui kwamba unatoka familia maskini? Unafikiri hajui kwamba hauna pesa? Mungu anajua, yeye anajua, Mungu wangu anajua. Mungu aliniambia siku moja akasema, wewe sio mnyonge. Aliniambia mimi siku moja, Mungu akasema nitakuinua sana. Akaniambia nitakuinua sana. Hauna utofauti na wale walioinuliwa kule, hauna utofauti na waliobarikiwa kule. Tena wewe ni zaidi yao.
Amen.
Anasema kwamba nitawapa mali, nitawarithisha mali walio wangu. Ninakupenda na kwa sababu nakupenda nitakubariki.
Amen.
Usijione ulivyo, usijione ulivyo. Leo nakwambia kwa jina la Yesu, usijione kama ulivyo. Unajua, ukiendelea kusoma pale chini, yule mtu alipojitwika godoro lake, watu hawapendi. Mstari wa mwisho tumesoma ilikuwa ni siku ya Sabato. Sasa alivyobeba godoro lake, wale waliokuwa wanamuona amelala pale anateseka, wakaanza kumjaji. Amen.
Amen.
Kuna watu hawapendi jinsi ulivyo, utakapoinuliwa hawatafurahishwa na wewe. Lakini nataka nikwambie leo, hata ukiinuliwa kiasi gani, kumbuka kumpa Bwana utukufu, maana yeye ni Mungu akuinuae, maana yeye ni Mungu akuinuae.
Amen.
Ukisoma Torati 8 anasema usisahau hata kidogo, utakapoinuliwa usisahau kumshukuru Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Usisahau, maana leo Bwana anaenda kukuinua. Leo unaenda kujitwika godoro lililokutesa. Leo unaenda kujitwisha uzima. Leo unaenda kujitwisha mamlaka. Leo unaenda kujitwisha pesa. Leo unaenda kujitwisha, maana Bwana amefika hapa. Alipofika katika lile eneo, ndipo ambapo mambo yalianza kutokea. Alipofika katika lile eneo, ndipo alipomwona yule mtu. Wewe kuwepo hapa si bahati mbaya.
Amina.
Yaani hapa ndio sehemu ya Mungu kukuona.
Amina.
Yule anasema walikuwa katika jamii ya wagonjwa. Ina maana kwa sababu alikuwa jamii ya wagonjwa na yeye ni mgonjwa.
Amina.
Usipokuwa katika jamii ya wagonjwa, tafsiri yake wewe ni mzima. Kwa hiyo hauwezi ukapata tiba. Sasa wewe kuwepo hapa kuna ashiria ya kwamba wewe ni muhitaji. Unataka tiba na huenda leo ni wewe.
Amen. Amina. Amen.
Ni wewe unaniangalia.
Amina. Amina.
Leo ni siku yako. Watu wa Dar mmetoka Dar, huenda mmetoka na machungu na maumivu, lakini leo mnakutana na Bwana hapa, anakuuliza, je, wataka kuwa mzima?
Amen. Amina. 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 Amina sana.
I don't expect you to have a reason. Nenda specific kwa Mungu. Yes.
Nahitaji kuwa mzima. Simama mahali.